Kutetea taji la ligi kuu, lakini pia kutetea ubingwa wa FA kwa maana CRDB Federation Cup. Sasa wanaendaje kwenye mchezo? Hasira zote naamini leo Copco ameingia katika siku ambayo ni mbaya zaidi, kwa sababu wachezaji wa Yanga wale ambao walipata nafasi na wale ambao hawapati nafasi, itakuwa ni mechi ambayo kila mchezaji anaenda kutoa kile ambacho mwalimu anahitaji kwenda kukiona.
Kwa hiyo leo mnakwenda kutoa hasira zenu.
Yes, yani kufuta machozi, wanasema kufuta machozi. Yani kuna timu ambayo naambiwa iangushiwe jumba bovu ndo leo, yani Koplo leo anaenda kuangushiwa jumba bovu. Yani bwana, tusishangae akala goli 6, usishangae akala goli 7, akala goli 8, ili kurudisha wanasema ili kurudisha hali ya kujiamini kwenye timu, kwa sababu of course tumeshatoka kwenye kombe moja, sasa tuna makombe mawili, hatuwezi tena kupoteza haya makombe. Kwa hiyo Yanga sasa hivi macho yake, masikio yake, miguu yake kuyaendea kombe hili na kwenda kwenye kombe la ligi kuu. Kwa hiyo leo ni mechi ambayo haihitaji sana kuichambua kwa sababu mshindi anajulikana. Yaani ikitokea Yanga akafungwa leo, naamini dunia nzima itasikitisha kwamba bana imekuwaje? Yaani ni sana kunguru kumnyia binadamu. Inatokeaga, sio kama labda ana bahati, no, inatokeaga tu, wanasema imekuwa hivyo lakini haiweza kupangwa. Kwa hiyo kwangu mimi naamini ni mechi ambayo Yanga anaenda kushinda kivyovyote vile, kwa sababu ukimchukua mchezaji kama Pacome afu ukaangalia na wale wachezaji wa Copco, yani unaona da bwana kuna yani hakuna uwiano sahihi. Yani sisi Yanga na Koplo ni mbingu na ardhi. Yani ni hivyo, natumia maneno magumu lakini ukweli ni hivyo. Pengine tukifuzu katika hatua labda ya robo, ya nusu huko, ukakutana na timu labda pengine za ligi kuu, ukakutana na timu kama Azam, ukakutana na timu ambazo Singida ambazo mnacheza nazo ligi, wanao wachezaji professional ambao mnaweza mkashindana, pengine hapo kunakuwa kuna ushindani rahisi sana. Lakini kwa wenzetu wanasema mpira wa miguu na maajabu yake. Simba alishawahi kutolewa na timu ambayo ilitoka Kigoma, sio kama unakumbuka.
Na ndicho nilikuwa nataka nikuulize.
Enzi hizo Mashujaa, kipindi hicho Mashujaa bado hajapanda katika ligi kuu. Kwa hiyo mpira wa miguu na heshima yake. Lakini na asilimia kubwa Yanga wako nyumbani katika uwanja, wanatumia uwanja KMC hapo Mwenge ni nyumbani. Yanga imetoka kupoteza katika hatua ya makundi. Kwa hiyo wana hasira, yani kuna sababu nyingi za leo Koplo kwenda kufungwa magoli mengi. Naziona. Yani ukiangalia namna ambavyo Yanga tulivyokuwa tuna hasira, yani huyu inabidi akatolewe kwanza mfano kuambia kwamba sasa hivi tunahitaji hili kombe na tunaenda kucheza mchezo ambao utakuwa ni mzuri zaidi kwangu mimi.
Aoni kama mnaenda kuonea na Geoff Master, tumeona mmesajili wachezaji wawili katika dirisha hili hapa dogo, na kwa maana Jonathan Ikangalombo sambamba na Israel Patrick Mwenda. Na amezungumza Movich kuhusiana na ubora wa kikosi cha Yanga ambapo unatofautiana vikubwa na kikosi cha Copco. Tutarajia kuona maingizo mapya na kikosi pia kile ambacho kimekuwa kikianza katika mechi za ligi kuu kikabadilika katika mchezo wa leo.
Of course, kwa sababu ukiangalia huwezi kwenye mechi kama leo umweke Aziz Ki, umweke Pacome, unakuwa kama unamkosea mpira, kwa sababu watu ambao unaweza kukutana nao kiubavu, yani na ukiwaweka na Yanga ni sidhani kama yani unaweza wakacompete wakaweza kwenda yani kuonyesha ushindani, kwa sababu Yanga anaenda kufanya, tuseme anaenda kufanya kama mazoezi, yani anaenda kufanya mazoezi.
Ameshalewa ni mazoezi.
Yani mazoezi, kwa sababu Yanga ukiangalia Yanga aliyetoka kupiga watu 5 4 ngapi, aende kacheze na mtu ambaye yuko daraja la pili. Yani naona wataanza kucheza ambao ni akina Msheli, akina Nkane, akina nani, akina Kibabage, yani hao akina Shehani, yani ndio michezo watakocheza.
Shemvuni, Shekani,
Labda itatokea tu Pacome kutaka kupasha, hatapewa hata nafasi ya pili aende akacheza, lakini sio ni kama yani kuna ile mechi kwamba unaweza kwenda kukuta ni gongana gongana, yani mechi ya kawaida kwenda tu ni kama mtoko wetu, twende tu tuangalie timu yetu tukaisupport, lakini sio ni kama utakuwa mchezo mgumu sana, japokuwa ya mpira wa dakika 90, lakini sidhani kama Yanga anaweza kwenda kupata ugumu wa kiasi hiyo. Hata mpaka kocha wao amekiri, amekwambia kwamba naenda kucheza na Young Africans ambayo ni timu bora na yenye wachezaji wenye quality.
Sasa hapo kwa kocha hapo, kocha wa Copco bwana amesema leo atakwenda kucheza mpira wa kasi kushinda Young Africans ili na wao waweze kupata chochote kitu.
Yeah.
Amesema kwa namna gani ama kauli yake inaashiria nini kuelekea katika mchezo huo? Tuende tukamsikia hapa mwenyewe akizungumza Lucas Mligo, kocha wa Copco, akiuelezea mchezo huo. Maana umezungumza Geoff Master hapo na kocha alizungumza pia jana, ikiwa ni maandalizi kuelekea katika mchezo wa hii leo.
Tumekuja kucheza mchezo huu. Yanga ni timu bora na sote tunalijua hiyo, ni advantage kubwa sana kwetu. Unakuja kucheza na mpinzani ambaye unajua uwezo wake na kiwango chake, standard yake iko namna gani. Kwa hiyo ni advantage kwetu na timu nzima kwa ujumla. So tunajua Yanga wako na kuwa na qualitative advantage kubwa kuliko sisi. Nikisema hivyo nina maana ya ubora wao uwanjani, kwamba huwezi kuja KMC Complex ukaamini kwamba utakuja kushinda battles za mmoja kwa mmoja, kwa maana ya 1v1 situations uwanjani. Ndio maana ya kusema wako na qualitative superiority kuliko sisi. Kwa sababu tunalitambua hilo, sisi tumekuja na compensation plan, kwa maana ya kitu cha kufidia hiyo disadvantages ambayo tunayo. Hiyo compensation plan yetu maana yake ni kwanza tumekuja kwa ajili ya kupunguza eneo la kucheza, kupunguza eneo la kucheza kwa kutambua uwezo na standard ya wapinzani. Kwa nini tunapunguza eneo la kucheza? Tunapunguza eneo la kucheza kwa maana tunataka tutumie ile quantitative advantage, kwamba kama watakuwa na quality kubwa, basi sisi tuwe na namba kubwa katika kila eneo. Sasa ili uwe na namba kubwa katika kila eneo, maana yake ni lazima upunguze eneo la kucheza ili ukimbie sana. Kwa hiyo tumekuja kufanya hayo, tumekuja kukimbia sana. Nadhani tutafanikiwa, plani zetu zitakwenda sawa sawa uwanjani. Kwa hiyo yote haya yanategemea ni namna gani kesho wachezaji wetu wataamka na namna gani watafanya yale ambayo tumeelekezana. Mambo ambayo tumeyafanyia kazi kabla ya mchezo huu ni pamoja na hiyo utimilifu wa mwili. Sisi tumekuja kukimbia zaidi ya wanavyokimbia wao ili tuongeze namba katika kila eneo. Sasa huwezi kuongeza namba katika kila eneo kama hauna utimilifu wa mwili. Kwa hiyo tumeyafanya haya kwa weledi mkubwa, lakini pia saikolojia, mentality ya wachezaji, namna gani wanakwenda kukabiliana na timu ambayo wamekuwa, of course asilimia kubwa ya timu yetu ni vijana wadogo, asilimia 80 ni vijana wadogo kabisa, wengi ambao pengine hawakuwahi kucheza mashindano makubwa na hasa kukutana na timu kubwa kama hii. Yote kwa yote, nadhani kesho itakuwa ni mechi bora kabisa.
Haya, huyo ni Lucas Mligwa ambaye ni kocha wa kikosi cha Copco.
Copcon.
Copco.
Kwanza mimi simeuliza tu, kwani
Mchungaji jamani.
Mchungaji ana njaa saa 6 sasa hivi.
inatokea timu gani?
Copco.
Eh?
Ha?
Inatokea timu wapi hiyo pop?
Popcorn.
Nini?
Popcorn. Unajua bwana, popcorn ni zile bisi.
Pop.
Wewe una njaa.
Hii inaitwaje?
Copco.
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 Kwa ndo naje.
COPCO.
Wametokea wapi hao?
Hii ni timu ya Mwanza.
Mwanza.
Mwanza kwanza.
Daraja la ngapi?
La pili kwa maana First League.
Mchungaji ana njaa. Bwana, Wastara, yes, kabla mchambuzi wetu hapa, kocha ameoanisha baadhi ya vitu, naweza nikavia highlight kidogo.
Mmemsikia kocha Lucas? Ndio.
Moja, amesema amekiri kwanza ubora wa wachezaji wa Yanga ambao wanaenda kukutana nao, lakini pia amekiri kwamba hawezi kupishana nao. Ina maana atakuwa na namba nyingi sana eneo lake, yani ataenda kuufinya uwanja. Kwa maana hiyo, yani kwa Kiswahili cha kawaida, ina maana Copco leo watakuwa wengi eneo lao la nyuma la ulinzi, ili Yanga wawe na nafasi ndogo sana ya kwenda kucheza. Lakini amesema ana wachezaji wadogo.
Amesema pia atatumia kasi ili kuongeza namba.
Kasi kwenye kukaba sasa. Yes, ndo kwenye kukaa, yani
Kwenye kuongeza namba pia kwa kila eneo, kwa maana kabla hawajafika hapa wamefika.
unajua unapokuwa kwenye low key yako, yani low defensive, unapokuwa na namba kubwa, ina maana mnapokuwa wengi inakuwa ni rahisi kwenda kukaba kwa kasi, kwamba wewe kimbia pale, kimbia pale, kimbia kazibi yale zile space, kazibi ile mianya. Kwa hiyo kwa namna hiyo ina maana leo mnaenda kushuhudia mechi ambayo itakuwa ni mechi yani, okay, unaenda kukutana na timu ambayo tayari wenyewe wanasema tunaenda kuzuia, lakini wamesema wana wachezaji wachache sana, yani wachezaji I mean wachezaji wenye umri mdogo.
Yaani
Yes, sasa wachezaji vijana, of course wachezaji vijana ina tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza ni wachezaji ambao hawana ukomavu na mechi kubwa kama hizi, wachezaji ambao ni vijana wadogo hawana ukomavu wa pressure. Unajua kucheza wakiwa Mbeya, wakiwa Mwanza na kucheza na KMC mbele ya mashabiki 3,000 wanaokuzomea inahitaji moyo kweli kweli, yani inahitaji uzoefu. Tumeona hata kwenye ligi kuu kuna baadhi ya timu zinatoka mkoani zikija kucheza na hivi vilabu vikubwa, ile pressure ya mashabiki kuzomewa, mchezaji anaweza akaondoka katika, yani akaondoka katika mchezo wake, yani akacheza kutokana na ile pressure. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa fakta ambazo zitakuwa hivyo ni mechi ya upande mmoja.
upande mmoja tu.
Ina maana leo sasa Yanga ndo mechi sahihi ya kwenda Kuangalia mwalimu, kuangalia kikosi chake cha wachezaji 25.
Upande mmoja.
Nilimsikiliza Ramovic alisema sifundishi wachezaji 11, nafundisha wachezaji 25. Ina maana wale wengine ambao hawapati nafasi mara kwa mara, leo sasa mwalimu anaenda kuwaona kweli yale nilokuwa nayaweka katika kiwanja cha mazoezi, je, na nyie mnaweza mkakifanyia kazi?
25.
Kwa hiyo tuangalie hivyo. Yani leo ni kwa maana halisi ni kwamba ni mechi ya majaribio. Yani Yanga leo kama mwalimu ana mfumo wake mwingine, sasa leo naenda kuangalia huo mfumo.
Sawa, kabla sijaenda kwa maana kwa Damas sijakuja kwako, mchungaji huko off mic alikuwa anasema amna, yani alikuwa ameshaipa Yanga.
Anataka weke risiti.
Yani ndo nataka nione kwa mara ya kwanza leo mchungaji akikubaliana na Yanga ama au kubaliani nao, kwa maana leo hawaendi kushinda.
Ngoja. Hii mechi sasa mechi kama hii si inajulikana. Mechi ya leo kwamba ni upande mmoja.
Inajulikanaje?
Kwa hiyo ni Yanga tu leo wanaenda tu kwamba wanaingiza wale ambao wachezi, wataingiza wengine wapashe. Hiyo inajulikana. Ni mechi ambayo Yanga tu mwenyewe ajikadirie kwamba nimetoka kutoingia robo finali, wasimpelekee hasira mtoto wa watu yule. Wacheze tu kawaida tu. Kwa sababu hao Yanga ninavyowajua, baada ya mechi wakihojiwa hapo ambia Yanga imerudi. Yanga wana dogo. Yaani hapo watakwambia tu Yanga tulikuwa tunaitaka ndio hii hapa, Yanga imerudi. Kwa sababu ile anaweza kala 5 au 4. Washabiki wa Yanga ninavyojua hawana dogo.
Hizo chache.
Watakwambia Yanga tunaijua mimi imefanyaje?
Imerudi.
Imerudi.
Ukiwe nane.
Lakini angalia mtu alikuwa anacheza naye. Lakini kwa ujumla mechi ya leo Yanga atajikadiria tu leo na shida ngapi ndio mechi.
Shinde ngapi? Sawa.
Sawa, ni mechi ambayo wananchi watajikadiria leo kushinda ngapi. Mchungaji ameongea kinyonge sana. Sawa, Damas, twende tukatazame itakuwa ni mechi ya namna gani majira saa 10. Yanga wako katika ligi kuu nafasi ya pili, tofauti ya alama moja na Simba ambaye anaongoza ligi. Kadhalika Copco wenyewe wako championship, wako First League kwa maana ligi daraja la pili, wakiwa katika nafasi ya sita katika timu 8 ambazo ziko kwenye kundi B. Wao nafasi yao ni ya sita. Mechi mpaka sasa wamecheza 7, wamewini mechi moja, wamedraw mechi 2, wamepigwa mechi 4, alama 6 tu wamekusanya, alama 5 tu ambazo wamekusanya mpaka hivi sasa. Ni timu kwa kauli ya kocha, kile ambacho anakizungumza na uwanjani vina uhalisia.
Kwanza kitu kimoja kuhusiana na timu za madaraja ya chini pale zinapokutana na timu kubwa, kuna kitu ambacho wengi, yani timu nyingi huwa zinakuja yani kwa ajili ya kujilinda.
Okay.
Na unapocheza na Young Africans unatambua kwanza kuanzia kwenye quality mpaka quantity anakuwa amekuzidi kila kitu. Kwa hiyo wewe unatakiwa kufanya nini? Wewe unatakiwa muda mwingi lazima utakuwa chini kuweza kujilinda, na ukiangalia kwa sababu hakuna mtu aliye bora afa akakosa madhaifu. Young Africans pamoja na ubora wao wana madhaifu yao. Nadhani ndio kitu ambacho mwalimu wa Copco atakuwa amekifanyia kazi zaidi kuelekea mchezo wa mwisho. Unasema tutakuwa tunashambulia kwa kasi na tutakuwa wengi kila sehemu. Ni kitu ambacho kinawezekana. Je, utakifanya kwa muda wote? Yaani hilo ndio swali ambalo yeye pamoja na wachezaji wake wanatakiwa kujadiliana kwamba tutakuwa tuna stamina ya kuweza kuhimili ile pressure ya kuishambulia Yanga pamoja na kuhimili yale mashambulizi ambayo Yanga watatuletea. Kwa hiyo muda mwingi wa mchezo unategemea Copco watakuwa nyuma kama mwalimu wao alivyosema kwamba sisi mwalimu wao amesema kwamba wao watakuwa sehemu zote kwa kushambulia kwa kasi, kwamba tunaenda mbele kwa idadi kubwa ya watu, lakini tutarudi pia kwa idadi kubwa ya watu. Je, sasa hicho kitu ni kitu ambacho kinahitaji consistency kwa muda wote wa dakika 90. Sasa kuna muda utakuwa unafanya hivyo, lakini kuna muda quality itahitajika kuweza kungamua baadhi ya matukio, kwamba sio muda wote utakuwa unategemea tu hard work. Kuna muda itahitaji sasa quality, kwamba hapa nahitaji nipige penetration pass, hapa nataka nipige ni shoot, ambapo ni quality ya mchezaji itakayofanyaje iweze kuamua, kwamba sio tena yale maelekezo ya mwalimu. Maelekezo ya mwalimu unaweza kuyafuata kwamba tutakaa low block, tutakuwa compact, labda tukiwa tuna mpira tutakuwa tuna shape hii, tukiwa hatuna mpira tutakuwa hivi. Hivyo vyote vitu mtavifanya, lakini haya ni mashindano ambayo yanahitaji mtu aweze kutoka ili hatua nyingine iweze kufuata. Sasa mtu anatokaje? Mtu anatoka kwa mpira kuweza kuwekwa wavuni, na nyie inatakiwa kama nyie mnaweka mpira wavuni, basi muweze kumzuia Young Africans asiweze kuweka mpira wavuni kwenu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho Copco leo ambao wana kazi ya ziada, kwa sababu wanatakiwa wafanye vitu viwili ndani kwa wakati mmoja, na ukizingatia tayari kwenye quality pamoja na quantity wapo chini ya Young Africans.
Sawa, na endapo tukaona wananchi wakaondoka na ushindi ama wakaenda katika hatua inayofuata katika mchezo wa leo, inatosha kuwa yani ni mechi ambayo inatosha wao kuwaamsha kwa kule ambako wametoka, kwa maana inaweza ikawa ni starting point kwa upande wao.
Young Africans ya, inaweza ni ile ya kurejesha morali kwa watu ambao wamekata tamaa, lakini Young Africans kutolewa kwenye hatua ya robo finali is not bad kwamba wametolewa kwa kupata sare, si ndio?
Ndio.
Na timu ambayo imekutoa ni ya daraja gani? Kwa hiyo unaazimia kwamba ni malengo ambayo nilikuwa nimeyaweka lakini sikuyafikia. Kwa hiyo mimi kama timu shindani, mimi kama timu bingwa kwamba nimeteleza, si ndio? Kwa hiyo niendelee kulala? Hapana, natakiwa nisimame niamke, Niweze kuendelea na mwendo. Kwa hiyo FA ni wao ndo mabingwa watetezi, lakini pia na ligi ya watetezi. Kwa hiyo hii hapa ni starting point kwamba kule tayari tumeshatoka, sasa hivi tuna focus na ligi pamoja na michuano ya FA. Kwa hiyo hii ni must win game, tunahitaji kushinda. Hatujui tunashinda ngapi, ila tunatakiwa tushinde. Kwa hiyo hii itarudisha morali kuanzia kwa mashabiki mpaka na wachezaji wale wote ambao labda walikuwa wamekata tamaa, kwa sababu ukiangalia usajili ambao Young Africans walifanya msimu huu, wengi pamoja na mimi nilikuwa ni matarajio yangu kuona wakifika mbali kwenye michuano ya klabu bingwa, lakini tunasema mpira tayari una matokeo matatu. Kwa kama kuna kufunga, kushinda pamoja na kutoa sare au suluhu. Kwa Young Africans mpaka wanafika hatua makundi, kuna mechi ambazo walikuwa wanashinda, si ndio? Kwa kwamba hadi kufika hiyo wanatolewa wao, kwa ni moja ya matokeo ambayo yanapatikana kwenye mpira. Kwa hiyo leo Young Africans wanatakiwa washinde ili kuweza kurudisha morali kwa baadhi ya mashabiki ambao walikuwa ikatia tamaa timu, lakini kwa wale mashabiki ambao walikuwa wameshapoteza imani au kuna mchezaji ambaye tayari morali au alikuwa down tayari. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo wanaweza kurudisha morali na kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo ushindi wowote ule unahitajika. Hiyo ni goli 7, hiyo ni goli 1, lakini matokeo yanatakiwa yasome kuwa ushindi.
Na tukimaliza ama tukimalizia hapo kwa Young Africans, tumeona kocha Sead Ramovic tangu amekuja, eneo ambalo amebadilisha mchezaji uwanjani ni eneo la Kibwana Shomari. Kwingineko wachezaji wamekuwa wakijirudia wale ambao walikuwa wakitumia kocha Miguel Gamondi. Baada ya kuondoshwa huku na mapumziko mafupi ambayo yamepita kwenye ligi, ligi inarejea sasa, tutarejea kuona kocha akibadili wachezaji na hasa pia kwa hawa ambao wameingia hivi sasa katika dirisha dogo.
Binafsi yangu leo sitegemei mabadiliko makubwa sana kwenye first 11 ya Young Africans. No matter kwamba ni timu ya daraja la pili ambao wanacheza nayo, lakini tayari ameshakuwa huyu ni mpinzani. Unajua unapokuwa unacheza na mtu ambaye anafundishwa na mtu mwingine, tayari anakuwa na mbinu nyingine tofauti mnapokuwa mnacheza nyie kwa nyie. So mwalimu ni hana muda mrefu tangu amekuja kwenye ligi yetu. Kwa hata kusema kupata ile best yake bado. Yaani sasa hivi mimi naweza nikasema labda kwenye 10 yake ile, nadhani mwalimu bado yupo kwenye 5.5 yake. Kwa hiyo anatakiwa zile falsafa zake, ni wachezaji bado wazimaster vizuri. Kwa hiyo hii inaweza nikawa ni sehemu ambayo kuona kuhakikisha kwamba kile ambacho nakitamani kukiona kwenye timu yangu kinafuatana. Unakumbuka kama alisema kwamba swala la fitness bado kwa wachezaji wake lipo chini. Na wote nadhani hata mimi binafsi nimeliona hilo. Kwa hiyo inaweza nikawa ni sehemu ya moja ya njia ya kuweza kuangalia pia kwa kule tulipokuwa tuna mapungufu yetu, je, tayari tumeshaimarisha. Kwa hiyo inaweza nikawa ni game time wale wakaanza ambao wanaanzaga wakafanya kazi, lakini wale ambao walikuwa hawapati nafasi nao wakaweza kuingia mdogo mdogo, kwa sababu ni tofauti, mwalimu hana muda mrefu na timu.